Nafanya matambiko ya nyoka na huwa kuna hatua tunazipata, na hatufanyi tambiko la nyoka waliofuga. Unajua kuna nyoka walitolewa meno, si mnafahamu? Sasa yule anayehisi kale pengine ni kanyoka kametolewa meno, aje tuachukue chochote hapa nyumbani, ndo atajua kamenyofolewa meno au yapo. Nyoka tunaowachukua tunaenda kuwachukua mashimoni, porini. Wangapi mlishawahi kusikia nyoka wanawika?
Mimi hapa.
Kumbe mlishasikia wote. Sasa wale ndo wetu sasa. Wale ambao wanasumu hata kikutemea mate tu unakufa. Wale ndo sisi tunawataka. Na ndio maana hata juzi wakati ninaleta kuna kadude wao wanapenda kuvaa kichwani. Leo nimevaa kofia, wengine wanasema haya mafunzo ya kiuni tu. Wanavaa hata kofia ni ya kiuni. Wanataka kuniangalia mwili wangu nimevaa suti ndio uone kama naweza kufanya kazi. Yaani nivae suti ndio unisikie au nivae kaniki kabisa ndio unisikie. Haya mafunzo ya kiuni haina shida. Haya si maneno tu. Maana nakumbuka hata wakati maana kama mnavyojua mimi napenda sana hatua ya ninavyonyoa kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa wazee wetu. Ninaposema maelekezo kutoka kwa wazee wetu, utaona kuna picha ilitumwa mwaka 1866 wakati watumwa wakitolewa Kongo wamefungwa kwenye uzio, walikuwa wamenyoa kiduku kama mimi. Mwaka gani? 1000 ngapi?
66. 66.
Hapana. 1866, wakati biashara ya utumwa ndio imeshamiri kweli kweli. Zile picha na taarifa tunazotumiwa utakuta amenyoa kiduku kama mimi. Utumwa kama mnavyojua ulishamiri sana ukanda gani? Kanda ya Ziwa, na hususan ukanda wa Ziwa Tanganyika. Ndio maana Ujiji ndio senta kubwa iliyokuwa ikipokea watumwa kutoka Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, wanapelekwa pale, baadaye wanasafirishwa kwa mguu mpaka wapi? Bagamoyo. Kwa vituo vikubwa tulivyonavyo vya utumwa, viko vituo hivi vitatu vyenye historia. Ambao vituo vitatu, kuna kituo cha Kigoma Ujiji ambako ndiko nilikozaliwa, na kuna kituo kiko Bagamoyo ambako ndiko walikuwa wakisafirishiwa, na kuna kituo kingine kiko Kilwa. Ndio maana hata waliofanikiwa kusoma masomo ya sekondari, hata shule ya msingi, watakuwa wamejifunza mambo ya Kilwa, mambo ya Bagamoyo, mambo ya biashara ya utumwa, slave trade na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo katika hatua hiyo kule walikuwa wakionekana wakiwa na muonekano huo. Kwa hiyo ni asili. Kwa hiyo msihangaike hata kusema yule jamaa amenyoa kiuni sana yule. Wewe utahisi ni kiuni, ila mimi ninawafurahisha wazee wangu na wananitii na wananisaidia. Na ndiyo maana unaweza ukahisi hivyo, lakini ya Mungu yanayotenda, ninapokuwa nimenuia na kutengeneza uwepo na kuruhusu, yanatenda kuliko hata aliyekuvalia suti, aliyekuvalia kaniki. Kwa hiyo haka kakofia jamani, haka ni kavazi tu.
Kwa hiyo minyoo ya kiduku imeanza zamani.
Naam.
Hii minyoo ya kiduku imeanza zamani sana.
Zamani sana. Na wazungu walipokuja waliendelea kupambana nayo kwa sababu ina nguvu. Ila inatokana na ukanda wako. Nikiwa hapa na Kuhani Perisi pamoja na Chief, maana tumewahi kufika, nimepokea simu kutoka kwa wanaoandaa tamasha kubwa sana mkoani Kigoma, ambalo mimi ndiye mgeni rasmi.
Mm.
Wameniomba niende nikabariki ardhi na kubariki mbegu za asili, pamoja na kwamba itaambatana na baadhi ya kafara fulani fulani, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia katika hatua fulani fulani za kimatibabu. Wakati ananipigia aliniomba akasema anatamani nimpe fimbo, ni mwandalie fimbo ambayo hiyo fimbo, maana naye ni kiongozi wa kimila, ni kiongozi ambaye ni chief katika eneo fulani pale Kigoma. Basi akaniomba kwamba nimwandalie fimbo, nikamweleza hamna shida, ulitamani fimbo yako iwe katika mfumo gani? Akasema kama hiyo hiyo ya kwako. Nikamwambia hii fimbo yangu hii ni yangu mimi, na hii fimbo sikuandaa tu nikashika. Japo hapa nimeshika mkuki, msisi ndio fimbo yangu. Ipo fimbo ya kifalme ambayo ndio ya kiutawala. Nikamwambia fimbo hii ni fimbo ya maelekezo kutoka kwa wazee wetu. Na hii fimbo wewe unaweza kuwa unaliona tu kwenye picha, lakini ina kichwa, picha ya kichwa cha babu yetu Mwezi Baridamka, ambaye ni mtawala toka mwaka wa 1520, ambaye ni babu yetu sisi. Mwezi nani? Ukienda ukanda wa Ziwa Tanganyika huwa tuna matabaka mawili. Baada ya Wabelgiji kuwa wamegawa mipaka, tulibaki tukiwa na matabaka mawili, ambayo hayo matabaka yanatambulika kwa kilugha na inabidi yatamkwe kama yalivyo. Matabaka haya yanaongoza katika ukanda wote wa Tanganyika, na ndiyo maana wengine watasikia nikisema Mfalme Dr. Fadhili, kijana mwenye miujiza ya kutisha, mfalme wa Tanganyika. Maana ninaposema Tanganyika, wengine wanahisi labda inamaanisha pale ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika limegusa nchi ngapi? Wangapi mnafahamu? Wangapi mnafahamu Tanganyika imeguswa na nchi ngapi? Ziwa Tanganyika ni ngapi? Nchi tatu.
Nchi kama tatu hivi.
Tatu hivi. Sio tatu.
Tatu nne.
Tatu nne. Unataka wewe kama yule
Yaani maana kuna Tanzania.
kuna kijana mmoja mwigizaji walimuuliza kuna aina ngapi za fasihi? Akasema kama tatu hivi au nne hivi au mama si ni mbili si tatu ndo. Nataka mnijibu hivyo. Ziwa Tanganyika limegusa nchi nne.
Mm.
Mimi ni mfalme wa Tanganyika. Ukanda wetu una urithi, japo sijamalizia fimbo, tutaendelea. Umegusa nchi ya Burundi, umegusa nchi ya Kongo, umegusa nchi ya Tanzania. Ni nchi ngapi? Na imegusa nchi ya Zambia. Wangapi mlishawahi kusikia eneo linaitwa Nakonde ya Zambia? Nakonde, sio Makonde, Nakonde. Ya Nakote nimefika kwa sababu lazima nifike kwa ajili ya kufahamu. Na ni mwaka juzi tu tukiwa darasa la kwanza tukielekea darasa la pili, nilipata ziara ya kwenda Sumbawanga na nilipita katika eneo la Wampembe. Kwa wale ambao wanafahamu Sumbawanga, eneo la Wampembe au huko Kizumbi, tuliweza kufika na tukaingia ziwa Tanganyika kwa ajili ya hatua na tukarudi. Japo wengine pia walihofu wakasema huko mnakoenda kuna miujiza mikali, maana huko ndiko zinapatikana kitu hata Kalambo Falls. Kalambo Falls, Kiswahili na Kiingereza nacho ndugu zangu tuwe makini. Wangapi mnafahamu maporomoko ya Kalambo? Kalambo Falls ni maporomoko ya Kalambo yako huko. Huko kuna watu hawaruhusiwi kwenda. Mara mmekuwa ninapoambia jamani kuna mahali tutaenda lakini msiogope. Yaani wanaruhusiwa kwenda watu maalum. Wakati nimepokea taarifa kutoka kwa mfalme wa Sumbawanga, Mfalme Malema, akaniambia basi tutakaponitembelea tutaenda sehemu fulani. Na hiyo sehemu mimi ninaijua kwamba ni sehemu ya miujiza, ni sehemu ambayo watu hawaruhusiwi kwenda. Lakini mimi ni mtu, lakini ninayeishi katika mifumo mingapi? Mifumo mingapi? Mifumo miwili tu, kimwili na kiroho. Ninapoambia kimwili na kiroho, wengine wanasema ndugu yangu, kumbe kuna wakati wewe unakuwa umekufa, wakati mwingine uko imara. Kwa sababu nilishawaambia mtu hafi, bali anaacha mwili, baadaye anaelekea kuishi kiroho na yake anaendelea kutenda. Ninaposema naishi kimwili na kiroho, wengine wanashangaa hata ninyi mnaishi kimwili na kiroho ila hamjajua. Maana juzi nilikuwa nawaeleza nafanya kikao na mizimu. Tunafanya nao kikao. Mizimu haina mwili. Nitaenda na mwili nifike nasemaje? Lazima uende kiroho. Leo tuna kazi, hasijasahau, ndio maana mnaona kidogo watu wamepungua, msishangae. Nilitoa mtihani. Leo tuna mtihani, leo kuna mtihani wa kuanza kueleweshana maneno ya kuingia katika masuala ya kiroho. Maombi ambao hamkufika karibuni. Leo usione watu wamepungua, kuna walichokikimbia. Leo kuna mtihani mgumu. Na nilitoa ahadi nikasema yule ambaye ataona ameshindwa asije. Ndio wale wengine leo mbona hivi tena? Kwa sababu najua kwenye jadi, ndugu zangu, jadi huwa ni ukweli. Jadi ni ukweli wa kuishi. Niliwaambia unapokuwa umefanya kitu wanaita tahajjud, unafanyaje? Unahama.
Naam.
Kuna watu wanakaa tahajjud wanapitiliza, anakaa hata siku 7 hajaamka, hajapepesa macho, hajara na hasikii chochote na hana njaa. Wangapi mshawahi kusikia hilo jambo? Nyosheni mikono. Huyo huyo huyo. Jamani, watatu tu kati ya wote hapa. Tahajjud huwa ni hatua ya kuondoka katika mwili unaenda kiroho, na inakupeleka kutenda kila kile kilicho manuizi yako. Na ndiyo maana tunashauri watu mtakapoanza kupokea nguvu hiyo, muipokee kwa amani na wema. Ukishakuwa kwenye hiyo hatua, unaweza kaamuru lolote unalolitaka na likawa. Maana kuna wengine wanasema hizo ni kazi za Mungu. Hapana. We mwenyewe uwepo wako ni kazi ya Mungu, na ilishakamilika kwa utimilifu kabisa, na ulishapewa maelekezo ya jinsi ya kuishi. Ila kwa kuwa watu wamekiuka mema ya kuishi, Unapoambia neno tahajjud, na wengi wao wana hofu, Mungu wangu, nisije nikafanya tahajjud hafu nikapitiliza. Hata ukipitiliza hamna madhara. Nilikutana na swali moja zito gumu kutoka kwa mwanajadi wetu, mzee Mgogo, mzee wetu wa baraza. Hey, alo, hilo swali lilikuwa gumu. Unajua nafundisha mambo makubwa sana, na kila mtu ambaye nakutana naye, hasa wachungaji, wananiambia alo, wewe hauko tena kwenye level ya jini, maana unaoyaongea hatujawahi kuyasikia toka tumeishi. Wewe unakaa na shetani kabisa kwenye kiti, ndo anayekupa maelekezo, wala sio jini. Jini umeshapita level ya majini, umeshapita. Kwa nini? Nawaambia mambo ambayo hawajawahi kuyasikia toka wameishi, ila wakiyafuatilia wanakuta yako hivyo hivyo. Nikawaambia sasa, kwa sifa hiyo, kwa nini usingesema nimekaa na Mungu moja kwa moja, unaniweka kwa shetani?
Ya, umekaa shetani.
Akasema ya, kwa sababu sisi tunachojua wenye ufahamu mkubwa kama wewe wanakuwa wameaccess nguvu ya shetani. Unajua niwaibie siri, katika kuishi kwetu yale yote mazuri alipewa shetani, mabaya ndo yani yale madogodogo, yani yale ambayo kama ya kiimani imani, yani ndo kapewa Mungu.
Eh, ndio.
Ndivyo tulivyodanganywa. Lakini mimi ni tabibu pia, na pia ni dokta ambaye nimekuwa nikihusika kwenye tiba, na huwa naangalia mfano kama mtu ana matatizo namwangalizia. Juzi nilipokea mteja huyu, nilimtaarifu, akaniomba, naomba unitazamie bana, mimi nina shida na matatizo makubwa sana, nimefilisika na nini. Baadaye nikamwangalizia, nikamtaarifu, nikamwambia kwanza pole sana, ulishapoteza pakubwa, una takribani miaka 10 una akili timamu. Yaani unazo tu zile ambazo wengine wanakuona kama uko sawa, ila haziko sawa. Nikaanza kumfafanulia, uliwahi kwenda nchi fulani ukiwa umeacha vitu fulani, tena ukiwa na mtaji mzuri tu, na kule kwenye hiyo nchi ukafika unafanya vibarua vya kipumbavu. Ukatoka hiyo nchi ukaenda sehemu nyingine, ukajifunza mpaka kutengeneza milango kwa kutumia patasi, sio vifaa halisi, ile patasi ya kufanya fanya hivi. Wakati namaliza kuongea, kumbe alikuwa analia, maana hatukuwa naye, alikuwa amenipigia simu. Baadaye akaniambia inatosha, nyamaza tu. Nikamwambia ni nyamaze, na wakati wewe ndio umeniambia. Si umeniambia nikwambie? Si umesema niingie kwenye ulimwengu wako wewe. Kwa nini hutaki nikwambie? Wewe si ungeniambia kama ulikuwa hutaki nikwambie. Ungeniambia. Baadaye akakata simu, akanipigia. Akanishukuru sana, akasema toka nimeishi ni mtu mzima, ni mzee, ana miaka kama 60, umri wa 60, 65. Nimeshawahi kwenda kwa waganga wengi tofauti tofauti, sijawahi kukutana na mganga kama wewe. Nikamwambia mimi sio mganga, mimi ni mfalme. Mimi ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni. Mimi ninatumia nguvu ya asili, nguvu iliyo rasmi katika kuishi, kuyatambua mambo na kuyatatua mambo. Ndiyo maana nina uwezo wa kukueleza hata kitu ambacho pengine wewe ulikuwa hukijui. Ndo akaanza kunifafanulia sasa. Akasema bana, mimi ulichokisema ni hivyo hivyo, ila sijawahi kupata mtu aliyewahi kunifafanulia kama wewe. Nilienda kweli huko, niliteseka, nikahangaika. Na vile vile ulivyosema kwamba ni mke wangu na watoto walikula njama na ndugu wakanipotea, yani wakanipeperusha, ili mradi nitoke tu kwenye zile mali. Ndio hivyo hivyo mwanangu. Yani hata leo nataka unirudishie mali zangu. Mara nimerudi sasa, namshukuru sana aliyenipa namba yako. Yani nimeteseka sana. Nikamwambia hamna shida, yote yanawezekana kwa sababu tumeweza kuyaona na tumeyapata, kila jambo litakaa sawa. Nikampa maelekezo ya vifaa, akasema basi nashukuru. Lakini kumbe maskini ya Mungu akawa na hofu. Unakumbuka swali aliloniuliza? Alisemaje?
Sio umejiunga.
Yaani aliomba akasema, lakini mwanangu, mimi ni mzee, naomba usiniunganishe na Freemason. Maana kwa uwezo wa kufikiri ulionao na uwezo wa kuona, wewe sio kiumbe wa kawaida. Kwa hiyo akanitupa tena Freemason. Nikaona huruma, nikaona huruma sana. Akasema mimi ni mzee baba, mimi tu nisaidie tu, ila usiniunge na Freemason. Nikamuondoa wasiwasi. Unajua ni kweli wasiojua wanahisi tumejiunga Freemason. Kwa sababu hata Freemason hawajui ni kitu gani.
Kweli kabisa.
Kwa sababu nguvu tunayotembea nayo hata Freemason hawana, watu hawajui.
Sasa Jeremani alivyoongea tulipokuwa Zanzibar, yule brother Jala yule ambaye anafanya fanya movie, kafanya movie nyingi, yule nilikukutanisha naye yule, alifanya na Majuto na yule yule yupo Zanzibar kikazi.
Ndio. Yule wa Bagamoyo. Yeah. Okay.
Sasa tulipokuwa kule nilimwambia tupo huku, akasema mimi niko busy tu, niko natamani kweli nije, yani aje aonane na wewe, ikiwezekana tuwe wote.
Ndio. Ndio. Twende wote kule Pangoni.
Sasa akaniambia kitu kimoja, akaniambia sema bwana, yule bwana ukikaa naye yule, ukiongea naye dakika kadhaa tu, yani anakubadilisha kabisa, yani.
Yeah. Yeah.
Kama ni akasema sababu yeye hajui dini, hajui hataki dini, na akikwambia maneno yake, yani anakwambia maneno ambayo yana ukweli kabisa, yani unaweza unahama ujue ukikaa na sasa yule jamaa yule, angalia mdogo wangu asije kaingia Freemason.
Yeah. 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 Akaja Freemason. Kwa hiyo ni kweli
Kwa hiyo hiki kitu yani ni kipo wazi, yani
watu wengi
Ila nafikiri hapa mfalme ungetoa elimu nini maana
kiongea.
wana hofu hiyo, ni sahihi na tutaitoa kwa sababu ni kweli wasiojua wanahisi kabisa wale jamaa wale tayari wamejiunga, lakini hawakuanza leo.
Freemason watu waelewe kwanza. Maana inaleta mkanganyiko kidogo.
Mimi nimeanza kuwa na maajabu zamani zamani tu, na hata wakati ndo tunaanzaanza, nakumbuka ilishawahi kufika hatua baba alituma baadhi ya majirani wenye uwezo wa kuhoji. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukamsikia mwanao kila ukimuuliza swali, yani majibu anayokupa we mwenyewe unasema aro, haya majibu sijawahi kuyasikia toka nimeishi, hivyo yako nje ya uwezo wangu wa kufikiri. Alimtuma jamaa mmoja aliyekuwa anasoma chuo kikuu jirani yetu aje kwangu kama rafiki yetu tu, kama jirani yetu, ili afuatilie, yani akae sasa afuatilie. Amen, kama nakumbuka kipindi kile alikuja kwangu miaka ya ngapi? Ilikuwa mwaka 2011, 2011 kama sio 12. Alivyokuja kwangu, maana walisema huyu dogo kwanza na umri mdogo sana, halafu hela anayomiliki aro sio hela ya kawaida, kwa hiyo angalieni asije akawatoa kafara muda wote. Wakasubiri atakaye kufa nyumbani. Hakuna aliyekufa mpaka leo. Unajua sisi hata ikitokea bahati mbaya tukafiwa na mtoto au tukafiwa, wanasema ehe, tayari. Kumbe maskini sivyo. Sasa piga hesabu toka 2000 na ngapi? Na 12. Baba katuma mtu. Tena nikienda kazini naambia roho, basi utabaki na walinzi bana. Tena kipindi hicho hata nilikuwa sijaoa. Wewe utabaki na walinzi bana, mimi naenda kazini. Anasema hamna tu, twende bro, twende wote. Naambia hamna shida, twende. Sikule ofisini hamna shida. Kumbe ametumwa aje kuangalia huyu kweli hela wanamletea usiku mchana au ni muda gani? Siku ya kwanza amefika. Toka tumeagana na tulitoka, nimemwambia ndugu yangu, si tumefika ofisini, hatutaonana tena, ila ukitaka chakula muone fulani atakuelekeza pa kwenda kula, hatutaonana mpaka jioni. Ile jioni tunarudi nyumbani, natoka begi limejaa fedha, namwambia twende nyumbani. Akasema kumbe Freemason wanatoa hela kwa njia hii. Maana Yesu alikuwa anaona watu wanatoka, wanaingia, wanakuja, wanaingia. Huko anafuatilia Freemason ni nini? Baadaye kesho yake tena tukaja, alipomaliza wiki akaniomba kuondoka, nikamwambia basi haina shida. Mimi sijui kinachoendelea. Kaondoka. Sasa nilipofika nyumbani ndo nikakuta taarifa sasa. Baba mwenyewe akaniambia, bwana, kwa kweli mimi kama unavyojua sisi tunasali, kwa hiyo tulivyosikia kweli mwanangu tulishtuka. Kwa tusamee kama tulikosea. Huyu tulimtuma aje afuatilie hivi hizo hela zako wanakuletea usiku, mchana au unazikuta chumbani. Sasa tunashukuru majibu tuliyopata, hela ulizonazo zinatoka kwa watu.
Ha?
Ya, si ni wateja, sina biashara.
Sasa kwa je, wao walikuwa kwamba unamiliki ofisi?
Maana niliwaambia inafika hatua hapa dawa mtu unauza duka vyote vinaisha, kesho ni kazi ya kurangua tu. Mzigo mwingine. Akashuhudia, akajiridhisha pasipo shaka huyu mtoto hajajiunga na Freemason, ila hela anazomiliki zinatoka mikononi mwa watu. Kidogo ndo akaanza kuwa na amani, ila walikuwa amani hawana. Kwa hiyo si kwamba hao wa barabarani wanaohisi mimi labda kwa sababu ya uwezo wangu wa nguvu ni Freemason, ukahisi kwamba ni wa barabarani tu. Hata nyumbani kwetu baba yangu mzazi na mama yangu mzazi na ndugu zangu walishawahi kuliwaza. Kwa sio jipya kwangu.
Kwa tiba ya.
Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.